Mpanzu ameingia na yeye anaye sijaona chochote alichokuwa anafanya cha ziada zaidi, anataka na yeye kupiga chenga, anataka kuwa kama Libasse na yeye.
Nafasi yake ishakuwa hatarini.
Kuna muda alitaka kuwa kama Libasse lakini wanampokonya mipira.
Nafasi yake
Mimi ambacho issue sio kumuuza, issue ni mchezaji kukubali, wala sio
Simba wamuuze mapema. Ah, okay.
akubali kufanyaje?
kuuza.
Kwamba anapitia mazingira magumu.
Yes, yani unajua katika mpira kuna yeye akubali kwanza, sio Mpanzu wa msimu uliopita.
Akubali au apambanie hiyo nafasi?
Ile iwepo kwenye nafsi yake kwamba
Yes, natakiwa kupull up. Yani mimi sio wa msimu uliopita, kwa sababu unajua mimi nasemaga kila siku mpira uchezwi chumbani, unachezwa hadharani, kila mtu anakuona. Yani pale hakuna uchawi.
Kweli.
Wewe umeshindwa kupiga pasi, umeshindwa kupiga pasi. Kwa hiyo kinachotokea kwa Mpanzu ni yeye kukubali kwanza kwamba Mpanzu wa msimu uliopita na msimu huu ni vitu viwili tofauti. Wamekuja watu ambao wanaonyesha uhai, na kuna kauli anaipendaga sana Ashraf, ikitokea wanapatikana mawinga wawili, Kibu na Mpanzu, maisha yao ni magumu ndani ya Simba, na ndio hichi kinachotokea. Yaani kwa performance ya Mpanzu msimu huu umeanza, wewe hayo nikikuwekea hapo Mpanzu na Oura ambaye amecheza hata mechi 5 hajafikisha, wewe unaondoka na nani kwenye timu yako?
Fair comment.
Aura
Yaani fair comment.
Si ni Oura tu naenda naye lakini sasa
Ndio hicho unachokizungumza. Na ubaya mwingine unaokuja, mashabiki tumekuwa tuna hiyo tabia ya kufanya hizo comparison za watu. Yaani ukiingia Mpanzu tunataka ufanye alichofanya Oura, sio ufanye tena Mpanzu ambaye tulimuona. Na ndio maana kama utakumbuka kipindi anasajiliwa Mpanzu amefanya vizuri msimu uliopita, watu wanahitaji winga wa upande wa pili awe kama Mpanzu au zaidi ya Mpanzu. Sasa ukianza kumwekea mtu mfanano na mtu fulani, hakuna namna utatoboa. Yaani utataka kuishi kwenye viatu vya mtu, inakuja kuwa changamoto. Mfano rahisi, mwangalie mtu kama Vini Junior.
Ndio.
Angalia wachezaji wote waliokuja kuvaa jezi namba 7. Ronaldo alihitaji kuibeat status ambayo aliweka Raul. Angalia waliofuata baada ya Ronaldo. Kila mtu anapewa jezi namba 7. Watu wana picha ya Ronaldo. Yaani wanataka ufanye kama Ronaldo. Amekuja Vini anacheza kama Vinicius Junior. Leo dunia inamuimba Vini, haimbi jezi namba 7 ilivaliwa na Ronaldo. Watu wanamuimba Vini kwa sababu Vini anachokifanya. Kwa hiyo hata kwa Mpanzu, yeye aitafute game yake tu, ifike mahali kazi baki kwa mwalimu. Ni mimi au Oura atakayeanza kwenye upande wa kushoto. Lakini ukianza kucheza kwa sababu ya kutaka kuapprove watu wrong, ukiangalia jana amejaribu kufanya chenga kama mbili tatu, zote anajikuta anawapa watu mpira.
Na zote watu wanaondoka.
Yaani mtu hakukabi, unahangaika mwenyewe mpira unamwekea mtu mguuni, wanaondoka. Kwa hiyo mimi naamini hii pia ni pressure ambayo imekuwa inaendelea kumtafuna. Na kitu kingine kizuri kwa upande wangu mimi, Mpanzu kuendelea kukaa nje inaendelea kumtengeneza, kumpunguzia pressure hii ya watu ambacho wanakidai.
Kweli eh? Lakini ndo anapotea pia.
inampunguzia au
Hapana,
Ndo
inamuongezea?
Lakini kwa namna ambavyo
inampunguzia pressure.
na anapotea pia.
unajua Juma, mimi ninacho
Yaani kupotea ni maamuzi yako sasa. Yaani kupotea ni maamuzi yako. Lakini kinachotokea, unajua ukiwa unaondoka kwenye midomo ya watu kidogo unakuwa unaishi kwenye comfort zone. Siku ukirudi ukija umeboresha kiwango chako, watu watarudi tu kukuzungumza.
Unaboreshea wapi? Si kwenye mechi ndo watu wanataka kuona unaboresha.
Ndo hicho unachokizungumza, hizo dakika unazozipata
Na ndo mechi ndio hiyo umepewa, umepiga chenga zote nne, watu wameondoka nazo.
ndo nasema.
Ayo Mpanzu anajua anachokifanya. Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba Mpanzu alikuwa anahitaji kuondoka Simba. Sijui unanielewa.
Hizo ni ambazo ni za kwako.
Ni za kwangu ambazo hazijathibitishwa na klabu.
Ndio. Ndio.
Lakini nazungumza kama tetesi Juma kwa sababu hawajathibitisha klabu, lakini Mpanzu hayuko happy kuendelea kusalia Simba.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaelewa wakati mwingine mchezaji akiwa yupo kwenye kituo ambacho yeye yuko willing kuendelea kusalia hapo, wakati mwingine hata anaweza akawa ana underperform kwa sababu anataka kuondoka. Unaelewa? Yaani haiwezekani tu from nowhere Mpanzu akadrop to that extent. Sijui unanielewa? Yaani kama yeye mchezaji aliufuata uongozi kuomba kwamba bwana mimi nahitaji niondoke, na watu wakamwambia bwana si wewe tupo kwenye plan na wewe, manake mwisho wa msimu ataondoka kama mchezaji huru. Kwa hiyo inawezekana kuna zile kushuka kiwango wakati mwingine, lakini yeye pia mwenyewe hayuko happy kuendelea kusalia Simba.
Basi
I think nakubaliana na Ashraf. I don't think kama Elie Mpanzu Kibisawala ni kweli ana mapenzi ya dhati tena na Simba. Of course, this January, kwa maana ya ili dirisha dogo, alitaka kuondoka na vyanzo vyangu vinaripoti kwamba aliwaambia kama hawatomuuza basi hataongeza mkataba mwingine.
Ndio.
But pongezi pia,
Na mkataba wake si ni mwishoni mwa msimu eh?
Mpanzu miwili na nusu.
Alikuwa na miaka 2
Miwili na nusu, I think so.
kwa mwakani.
Miwili na nusu, yeah. Mkataba bado upo. Yaani Simba wakisema wanamwachia sasa hivi, hawawezi kumwachia bure.
Wanamuuza.
Itabidi wamuuze.
Wamuuze wapate pesa.
Sasa si unaangalia kwanza kikosi chako kilishakamilika au ndio hivyo tena bado?
But nataka ni
Kwa watu ambao wamechukuliwa sasa hivi watu washamsahau.
Sasa hivi
Sasa hizi ndio unajihakikishia kwa sababu wameshapata nafasi ya kucheza, lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwa sababu hao uliowaleta walikuwa bado hawajacheza.
Okay.
Unajua Simba pia wana hofu ya kumwachia Mpanzu and then akaswitch upande wa pili.
Kwenda Yanga.
Mpanzu ana mapenzi na Yanga, trust me.
Wewe usimsemee hivyo.
Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
Nani amekwambia?
Mimi naweza nikakwambia Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
hapo
Roho, yani
Hapo
naita taharuki hapo.
mwili wake huko
No.
unataka kuzua taharuki.
Simba, roho Yanga.
No, sio taharuki, sio taharuki.
Unajua Hans yule ana mkataba, unajua eh? Alafu yes, yani ngoja nimalizie.
Iko hivi, iko hivi.
Unajua kama mimi ni kiongozi wa Simba, alafu mchezaji wangu ana mkataba wa kuitumikia timu yangu na anahitaji kuona energy yake uwanjani na anafahamu bora aliyokuwa nao. And then nasikiliza hapa Crown, namsikia Hansa ananiambia kwamba mchezaji wangu ana mapenzi na Yanga.
Si hiyo ni swala la kihisia.
Alafu nikiangalia performance, of course unajua sasa hivi ame underperform tangia msimu uliopita, unajua eh? Yaani performance ya Mpanzu inasikitisha kweli kweli yani. Yaani unaangalia unasema huyu mtu nini kimemtokea? Maana yake kama tunaweka doti, ulikuwa unataka kuondoka. Kuna moment ulikuwa unasikia upande wa pili pia wanakuhitaji. Maana yake ni kwamba hata wewe pia uwanjani humu unashindwa kutumia.
Alafu unasikia tena Hansi anasema na mapenzi.
Yes, kwamba huyu mchezaji ana mapenzi na Yanga. Maana yake ni
Hansi amesema kwa maoni yake.
Lakini Hansi ana vyanzo vingi.
hayo sio maoni.
Sawa, awe ni maoni yake
Melo.
Hayo sio maoni bana.
bwana. Kwani wewe uko moyoni kwa Mpanzu kusema unajua kwamba huyu sasa anataka kwenda huku?
Sio maoni ni nini?
Hansi si amesema ana uhakika.
Ni maoni yake. Kwa maoni yake, kwa
Sio maoni ni nini?
Yani hii ni fact.
mtazamo wake, kulingana na vitu vinavyoenda, sio fact.
Hii si ni fact.
No, sio fact. Ni maoni.
Shirafu bwana.
Lakini sasa Jessica.
Hii sio fact.